Jina langu naitwa Dr. Tobias. Nikuombe kama haujasubscribe, nikuombe uweze kufanya hivyo. Mtazamaji wangu, leo nitakuwa nazungumzia njia rahisi 10 za kupunguza tumbo baada ya kujifungua. Baada ya kujifungua, wanawake wengi hujikuta bado wana matumbo makubwa, yani wakati mwingine watu wasiokujua wanaweza wakahisi bado wewe ni mjamzito. Hivyo hata kulipunguza huenda ikachukua muda fulani. Kwa kawaida kizazi kinachukua wiki 2 kurudi hali yake ya kawaida, lakini mafuta yaliyoko eneo la tumbo hayawezi kuondoka kirahisi ama kama usipochukua hatua yoyote. Ni kitu gani kinafanya mwanamke apate tumbo baada ya kujifungua? Hilo ni swali kubwa ambalo watu wengi wamekuwa wakiuliza. Mtazamaji wangu, kwa kawaida mwanamke huongeza kilo 12 akibeba mimba. Hii ni kutokana na uzito wa mtoto, uzito wa kondo la nyuma na ulaji wa chakula ambao mtoto anauhitaji sana ili kukua. Lakini baada ya kujifungua mama hupunguza kilo 6 tu, na kilo 6 nyingine hubaki kama mafuta eneo la tumbo. Inachukua muda gani hasa kwa tumbo la uzazi kuondoka? Mtazamaji wangu, ni kwamba baadhi ya wazazi huchukua siku kadhaa, baadhi huchukua miezi kulingana na bidii ya mwanamke husika ya kulitoa tumbo baada ya kujifungua. Yapo mambo ya muhimu sana ambayo mtazamaji wangu ukiyazingatia yanaweza kusaidia sana kwa haraka. Mojawapo ni pamoja na kumnyonyesha mtoto wako. Kumnyonyesha mtoto sio kunaongeza kinga ya mtoto tu, lakini pia kunasababisha kuongezeka sana kwa homoni ya oxytocin ambayo inahusika na kupunguza ukubwa wa kizazi na kuzuia homoni za uzazi ambazo zinahusika na kuongeza ukubwa wa kizazi wakati mwanamke ana mimba. Wanawake wengi wa siku hizi hawanyonyeshi kwa sababu za kiurembo, lakini nakwambia wengi wao huishia kuwa wanene, hasa kwa kukosa faida hii. Jambo jingine la msingi zaidi ni vizuri ukavaa mkanda wa tumbo. Hii ni njia ya kiasili, ingawa pia inaonekana kwamba ni ya kizamani. Njia hii ya kiasili ni ya kizamani zaidi, kwani imetumika kwa miaka mingi na watu wengi mbalimbali duniani. Mkanda wa tumbo uliwasaidia kuikaza misuli yao ya tumbo na kuongeza kasi ya kupungua ukubwa wa kizazi. Mtazamaji wangu, ni kwamba ukiwa unavaa mkanda wa tumbo au unafunga kitambaa chochote, hakikisha haukikazi sana au kulegeza sana ili uweze kupata matokeo mazuri. Matokeo mazuri zaidi, mkanda huu huvaliwa kwa wiki 4 mpaka 6 baada ya kujifungua. Bila kusahau suala zima la mazoezi. Mazoezi husaidia sana kupunguza tumbo la uzazi. Sio lazima kufanya mazoezi mazito sana, lakini unaweza kutembea, kukimbia kidogo, kuruka kamba na kadhalika, na utapata matokeo mazuri sana ndani ya muda mfupi. Fanya mazoezi angalau dakika 20 mpaka 30 kwa siku, hasa pale mtoto anapokuwa amesinzia. Kula kwa uangalifu na epuka diet kali. Wanawake wengi hupaniki baada ya kuzaa na huanza kufunga kula na kuruka chakula ili wapungue haraka, kitu ambacho sio kizuri kwako na kwa mtoto pia. Kipindi hiki bado unahitaji chakula cha kutosha ili uweze kupata maziwa mengi ya kumpa mtoto. Hivyo punguza sana ulaji wa vyakula vya wanga kama ugali, mihogo, wali, ndizi. Lakini pia ni vizuri kuacha kabisa kula wanga ambao sio muhimu sana kama vile chipsi, sukari, biskuti, soda, mandazi na fast food zote. Kula zaidi vyakula vya protini kama nyama, samaki, dagaa, maharage na karanga, huku ukichanganya na mboga za majani na matunda kwa wingi. Ni vizuri mtazamaji wangu kukumbuka kwamba kula kidogo angalau mara 6 kwa siku kuliko kula milo mitatu mizito. Bila kusahau swala zima la kupumzika. Ni kweli mtoto huwa anasumbua sana, lakini mtoto akitulia na wewe pumzika ili upate usingizi wa kutosha. Kwa hali ya kawaida, kama mama apate usingizi, mwili wako unakuwa katika hali ambayo sio ya kawaida. Hali hii huvutia mafuta katika tumbo na kukufanya uendelee kuwa mnene. Kunywa maji ya chai. Majani ya chai yamejizolea umaarufu duniani kote, kwani huondoa sumu mwilini na husaidia sana kwenye uchomaji wa chakula kwenye mwili wa binadamu. Kwa kutumia majani ya chai haya kila siku yatakusaidia sana kupunguza kitambi cha uzazi. Bila kusahau kunywa maji ya uvuguvugu. Maji ya uvuguvugu asubuhi na hata mchana. Ukisikia kiu unaweza kuchanganya na limao kidogo. Maji ya uvuguvugu huongeza kasi ya uchomaji mafuta ya mwili kwa kuongeza joto na kuondoa nje sumu zote.
Masaji nayo pia ni muhimu sana, hasa zile sehemu ambazo zinaonekana zina mafuta sana, maeneo ya tumboni. Masaji pia husaidia metabolism au uunguzaji mafuta, na ni vizuri ukaifanyia hasa baada ya mazoezi. Epuka msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo pia na wenyewe unaweza kuendelea kuchangia kuwa na tumbo kubwa. Lakini bila kusahau mboga za majani. Mboga za majani husaidia mmeng'enyo wa chakula, huondoa sumu ambazo zinajikusanya kwenye utumbo mkubwa. Pia zina virutubisho vingi na uzito mdogo, kiasi kwamba hata ukila nyingi haziwezi kunenepesha. Hii husaidia kupunguza uzito. Mtazamaji wangu, mimi sina mengi zaidi. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Kama haujasubscribe, ni kuombe uweze kufanya hivyo, bila kusahau kwamba maoni yako ni ya muhimu sana kwetu sisi. Nikushukuru kunisikiliza. Asante.